Hii imefanya mambo makubwa, imekuwa moja ya taasisi bora Afrika Mashariki na Kati, lakini ni taasisi ya tatu ambayo inafanya upasuaji mkubwa wa tundu dogo na upasuaji mkubwa wa moyo kwa Afrika. Tumeweza kuwafanyia kwa njia ya tundu dogo zaidi ya wagonjwa, sasa hivi tunavyoongea wameongezeka ni zaidi ya wagonjwa 14,000. Lakini upasuaji wa moyo sasa hivi ni wagonjwa zaidi ya 6,000 wamefanyiwa, lakini wale wagonjwa ambao wameweza kuona OPD ni zaidi ya wagonjwa 948,000. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo yamefanyika. Tumefanya upasuaji wa moyo, lakini tumeenda nchi mbalimbali, tumeona zaidi ya wagonjwa kutoka nchi mbalimbali zaidi ya nchi 20 zinakuja kwenye taasisi. Leo tunavyoongea, taasisi hii inapata wagonjwa kutoka nchi zaidi ya 20, lakini nchi mbalimbali napo hata zinazotoka nje ya Afrika zinakuja kupata huduma kwenye taasisi yetu. Tulivyoanza sisi, tulianza kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ambayo yalikuwa yanakuja. Kuna mashirika mbalimbali yalikuwa yanakuja kutusaidia kutoka Israeli, kutoka Marekani, kutoka India, kutoka Ujerumani, yalikuwa yanatusaidia kutujengea uwezo. Tumeweza kufanya upasuaji wa kifua mkubwa kwa watoto wadogo ambao ni mkubwa kabisa, lakini vile vile kwa watu wazima kubadilisha mishipa ya damu, kufanya kurekebisha vyumba vyenye matatizo, lakini matibabu ya tundu dogo. Hivi karibuni taasisi yetu iliweza kubadilisha valve bila kupasua kifua.
Tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 tutaanza kampeni maalum ya uhamasishaji kuhusu magonjwa ya moyo, shinikizo la damu na mshtuko wa moyo kwenye taasisi mbalimbali hapa nchini. Kampeni hizi zitaenda sambamba na kampeni za kuzuia magonjwa ya moyo kwa watoto kwa kutoa elimu ya afya ya uchunguzi wa moyo kwa wanafunzi itakaofanyika katika shule za sekondari, ambayo pia itaanza kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 tutakuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mlimani, ambapo tutakuwa na mhadhara wa umma ukijikita kwenye mada kuu inayohusu tiba utalii. Tutaongelea kuhusu tiba utalii ina manufaa gani kwa maendeleo ya Mtanzania mmoja mmoja, nafasi ya mashirika ya umma kwenye tiba utalii na mafanikio ya tiba utalii baada ya kuanzishwa kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Mhadhara huu utaongozwa na wataalamu bobezi kutoka kwenye sekta ya afya na sekta ya utalii hapa nchini. Hitimisho la maadhimisho yote haya itakuwa tarehe 20 mwezi wa 9 siku ya Jumamosi katika viwanja vya IPC vilivyoko Bunju, ambapo tutakuwa na bonanza la watumishi, siku ambayo itakuwa ni ya michezo kwa wafanyakazi wote wa JKCI na majirani zetu.
Tunazidi kuendelea, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Leo hii tunaongelea kuhusiana na upandikizaji wa moyo. Upandikizaji wa moyo au heart transplant ni hatua ya juu kabisa katika matibabu ya magonjwa ya moyo, ambazo katika duniani hapa ni nchi chache sana zinazoweza kufanya upandikizaji wa moyo, heart transplant. Tukichukulia historia tunajua kwamba kumekuwa na upandikizaji wa moyo kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, lakini hizo operation kwa mara nyingi hazikuwa zimefanikiwa kwa kati ya miaka ya kabla ya miaka ya 60 na ya miaka ya 60 na kurudi nyuma. Kwa hivi sasa duniani upandikizaji wa moyo unafanyika kwa kiwango kikubwa sana nchini Marekani, Taiwan na Korea, na takribani wagonjwa wapatao 50,000 wameshafanyiwa upandikizaji wa moyo. Sisi hapa Afrika, ukitoa South Africa, nchi nyingi hazijaweza kuanza kupandikiza moyo. Kwa hiyo sisi taasisi ya moyo, tunapoongelea taasisi ya moyo na upandikizaji wa moyo kwenye taasisi yetu, ni hatua nzuri, ni hatua yenye mtizamo chanya kwamba kama tulivyoanza upasuaji wa moyo ilikuwa ni hadithi hapa Tanzania.
Na hata baadhi ya professional waliokuwa katika maeneo haya waliona ni kitu kigumu sana, lakini hivi leo tunashuhudia kwamba upasuaji wa moyo unafanyika hapa nchini.
Tunapenda sana kuishukuru Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hapo mwanzo watu wengi walikuwa hawawezi kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu haya, lakini kwa sasa matibabu haya tunayapata hapa hapa nchini kwetu, na tena tunayapata, tunaweza kusema kwa huruma kubwa pia, sio kama mtu anashindwa kufanya, yaani lazima utafanyiwa upasuaji, uwe nacho uwe huna, utafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana. Sisi ni wagonjwa ambao tumefanyiwa upasuaji, tumeanzisha kikundi chetu, mpaka sasa hivi tuna wanachama zaidi ya 500 ambao tunashukuru sana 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 taasisi ya Jakaya Kikwete imeweza kutushika mkono. Tulifanya mkutano wetu mkuu wa kwanza tukiwa mahali hapa, tukiwa chini ya taasisi hii. Kwa hiyo tunaomba sana mkurugenzi, najua unatufahamu, tayari tumeshaandaa mkataba ambao tumeingia mkataba na taasisi ya Jakaya. Kwa hiyo msituache jamani, sisi wagonjwa bado tupo wengi sana, na bado kuna mambo mengi ambayo mkurugenzi nafikiri tumeongea kuhusu, hata kuhusu bima za afya. Sasa hivi ni shida kidogo kwenye bima ya afya, kwa sababu bima za afya zilizopo ukifika hapa kuna dawa zetu ambao tunatumia hupati kwa kutumia ile bima, lakini tunaomba kama taasisi msituache kutuombea hasa katika kitengo cha bima kuhusu hiyo. Lakini pia kikubwa tunashukuru sana kwa kweli, sana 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 sana, zaidi ya sana wagonjwa wote tunashukuru sana hii taasisi mmeweza kutubeba, tupo tukiwa na afya njema, tunashukuru Mungu, tunafuata masharti vizuri, na tuendelee kuwa na nyinyi, mtuendelee kutushika mkono sisi wagonjwa, hasa katika chama chetu cha Moyo ni Uhai.